Kijijini Mathari ambapo tukio hilo la kutamausha lilifanyika, maafisa wa kuukabili moto wangali wanapekua pekua majivu ya nyumba hiyo iliyoteketea. Mwanaume mmoja wa umri wa makamo anadaiwa kuwalazimu watoto watatu kuingia ndani ya nyumba ya nyanya yao na kuiteketeza wakiwa ndani. Jamaa huyo anadaiwa kukusanya kuku, mbwa na paka waliokuwa nje na kuwaingiza ndani ya nyumba hiyo pamoja na watoto kabla ya kuifunga. Hapo ndipo alinyunyuza petroli na kuwasha moto nyumba hiyo.
Jaribu kuizima ikakataa, tukaona tutachomeka, tukakaa tu kando, ikachomeka tu. Maandaa kidogo kama dakika kama 40 hivi ndio hawa watu wa kupima moto ndio waliingia na kuipima kidogo kidogo, halafu baadaye ndio tuliingia huko kwa nyumba tukakuta watoto watatu wameshachomeka.
Mwanaume huyo alitoweka huku akikiri kitendo cha uhayawani alichokuwa amekifanya. Mary Mugutha ambaye ni nyanya ya watoto hawa watatu alikuwa ameenda hospitalini na kuwaacha wajukuu wake wakicheza nje. Mtuhumiwa alikuwa amemuoa bintiye Mugutha, lakini kutokana na mizozo ya kinyumbani walitengana. Inadaiwa kuwa jamaa huyo amekuwa akitishia familia hiyo kiasi kwamba aliwahi chimba kaburi na kuwaonya kuwa atawazika wote kwa pamoja.
Akatoka nje kidogo, kurudi alikuja kama amefunga nyumba, akasema leo mtakufa nyinyi wote.
Mtuhumiwa anasakwa na maafisa wa polisi huku miili ya watoto hao ikipelekwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya rufaa ya Nyeri. Diana Rose, QTV.